Bwana Yesu asifiwe. Leo ikiwa ni siku ya kwanza ya mfululizo wa somo letu la ndoto, tukitazama matatizo au changamoto ulizonazo zilizopita kwa njia ya ndoto. Yaani matatizo au changamoto ulizonazo ambazo chanzo chake ni ndoto uliyowahi kuota au unayoota mara kwa mara au ambayo unaweza ukaota, matatizo ambayo yanaweza yakatokea kwa ndoto ya namna hiyo. Kwa hiyo tunatazama kipengele kinachosema matatizo au changamoto ulizonazo zilizopitia kwa njia ya ndoto, au mzizi wa tatizo hilo chanzo chake ni ndoto uliyoota. Tukianza kwa tafsiri ya maana ya ndoto. Tafsiri ya maana ya ndoto. Ndoto ni nini? Yaani ndoto maana yake nini? Au ndoto ni kitu gani? Inawezekana unasikia tu ndoto au unadhani kitu chochote ni ndoto, lakini ndoto kama ndoto, ndoto ni nini? Sasa kwa tafsiri ambayo tumeanza nayo kwenye somo letu tunasema nimesema hivi, ndoto ni mlango wa mawasiliano kati ya Mungu na mwanadamu. Yaani ni mlango wa mawasiliano baina ya Mungu na wanadamu. Au kwa tafsiri nyingine nasema ni njia mojawapo iliyoumbwa na Mungu kwa ajili ya mawasiliano yake Mungu na watu wake. Ni njia ya mawasiliano iliyoumbwa na Mungu kwa ajili ya mawasiliano kati ya Mungu na watu wake. Kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 14, Ayubu 33 mstari wa 14, Biblia inasema hivi: kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali, ajapokuwa mtu hajali katika ndoto, ajapokuwa mtu hajali katika ndoto, katika maono ya usiku usingizi mzito uajiliapo watu usingizi kitandani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitarudia tena kusoma. Biblia inasema kwamba kwa kuwa Mungu hunena mara moja, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Yaani mstari wa 14 tukisimamia hapo, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali, katika ndoto, katika maono ya usiku usingizi mzito uajiliapo watu katika usingizi kitandani. Yaani Mungu mara nyingi husema na watu kwa kupitia ndoto, wakiwa wamelala usingizi. Mungu husema nao kwa kupitia ndoto, lakini mara nyingi watu wamekuwa hawajali. Yaani kutokujali maana yake ni kupuuza kile kitu ambacho kimesemwa. Na kutokupuuza, unaweza ukapuuza kwa kujua au kwa kutokujua. Yaani inategemea na kupuuza, inategemea na uzito wa jambo ulilolipa. Yaani unaweza ukapuuza jambo kwa bahati, kwa kutokujua kama umelipuuza, au ukalipuuza kwa kukusudia. Sasa kupuuza kwa kutokujua maana yake kunatokana na wewe kutokujua umuhimu wa kile kitu. Inawezekana kabisa kama ungejua maana yake usingepuuza. Kwa hiyo unawezekana mtu akapuuzia jambo kwa bahati mbaya bila kujua kwamba anapuuzia kitu ambacho ni cha msingi. Sasa ndio andiko linasema hivyo kwamba mara nyingi Mungu hunena mara moja na watu hata mara mbili, japokuwa mtu hajali. Yaani kutokujali, kwa lugha nyingine tunasema kama kuliona jambo ambalo sio la msingi au kulipuuzia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kitabu cha Mathayo sura ya kwanza, Mathayo Mtakatifu sura ya kwanza, Mathayo Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 20. Mathayo Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 20. Biblia inasema hivi: basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Na pointi yake alisema basi alipokuwa akifikiri hayo, means alikaa mahali akatafakari, akafikiri juu ya hatima yake yeye na mchumba wake Mariamu. Alipofikiri hayo akaamua. Mara nyingi unapokuwa unatafakari jambo, mara nyingi huwa unapata ufumbuzi, na ndiyo maana ya kutafakari. Au tafakari tu kaishia kutafakari. Unatafakari jambo ili upate ufumbuzi wa kwa hilo jambo. Sasa yeye alivyotafakari, ufumbuzi aliyoupata katika tatizo ambalo alikuwa nalo ilikuwa ni ufumbuzi wake ilikuwa ni kuachana na mchumba wake Mariamu. Biblia haijasema walikaa kwenye uchumba kwa miaka mingapi, lakini inasema kutokana na mafikirio yake yeye Maria, kutokana na mafikirio yake yeye Yusufu, hakujalisha muda aliokaa, muda aliyomjua mchumba wake, mazuri aliyoyafanya, lakini yeye aliangalia kwamba ile changamoto solution yake au jawabu lake ile changamoto ni kuachana na Mariamu. Sasa Biblia inasema basi alipokuwa akifikiria hayo, tazama malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto. Maana yake alikuwa akifikiri ilikuwa ni usiku, au alipokuwa anafikiri na eneo alilolala ilikuwa ni maeneo yanayofanana fanana au ni maeneo yanayokaribiana karibiana, kwa sababu muunganiko kati ya kufikiri na kulala na malaika kumjibu imekuwa kama kwenye wakati mmoja. Yani haijasema kwamba jana yake, yani imesema alipokuwa akifikiria hayo malaika akamtokea katika ndoto. Maana yake huenda alikuwa analala akawa anawaza kitu usiku, akatafakari akasema sasa hapa dawa ni kufanya hivi, ndio akaona kwamba itakuwa solution. Sasa Biblia inasema alipokuwa akifikiri hayo, tazama malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Pointi yangu nataka tuone pointi ya ujumbe wetu kwamba Mungu huzungumza na sisi na kutuonya kwa njia ya ndoto. Vile vile ukisoma kitabu cha Mwanzo 31, Mwanzo 31, Mwanzo 31 mstari wa 24. Fungua Biblia yako kwenye kitabu cha Mwanzo 31 mstari wa 20. Mwanzo 31 mstari wa 20. Mwanzo 31 mstari wa 24. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hivi, Mungu akamjia Labani Mshami katika ndoto ya usiku akamwambia, hujihadhari, usimwambie Yakobo neno la heri wala la shari. Huyo Labani ni mjomba wake na Yakobo, yani ni dada yake na Rebeka, ni dada yake na mama yake na Yakobo. Alikuwa anaitwa Labani. Kama mmefuatilia historia ya Yakobo na Esau, baada ya baba yao Isaka kutoa urithi, ukatokea ugomvi kati yake na Esau, mama yake akamshauri kwamba aende kwa mjomba wake. Kule kwa mjomba wake, basi yule mjomba wake akawa anaitwa Labani ambaye ndo alimpokea. Sasa Labani alionywa na Mungu kuhusu Yakobo ambaye alikuwa tayari ni mpaka mafuta wa Bwana, kwamba Biblia inasema kwamba Mungu akamjia Labani Mshami katika ndoto usiku akamwambia, ujihadhari, usimwambie Yakobo neno la heri wala, yani unyamaze. Utakapokutana naye keep quiet, nyamaza, kwa sababu Mungu alikuwa anajua kabisa mazingira ya Yakobo, huenda saa hiyo moyo wake ulikuwa hujatulia, moyo wake labda ulikuwa una mahangaiko, pengine angeweza kuleta jambo ambalo lingeleta vurugu kati yao wawili. Kwa hiyo Mungu akamuonya Labani kupitia ndoto. Sasa hivyo angalau ni vipengele vya msingi tu vya kuanzia ambavyo ni vinahusu mawasiliano ya Mungu kupitia ndoto na watu wake. Sasa sehemu ambayo tunataka tuanze kutazama kwa leo kwenye kipengele cha ndoto ni mashambulizi ya ndoto yanayotokana na eneo ulilolala. Yaani mashambulizi ya ndoto yanayotokana na eneo ulilolala. Yaani mashambulizi ya ndoto yanayotokana na sehemu uliolala. Mashambulizi ya ndoto yanayotokana na sehemu uliolala. Yaani unaweza ukashambuliwa ukapata matatizo kwenye ndoto kutokana, yani kupitia ndoto, mashambulizi yakatokea, lakini ile ndoto ikawa sababu yake ni eneo ambalo umelala usingizi. Yaani sababu yake ikawa ni location ya ulipolala, panakuwa pana uhusiano na hiyo ndoto uliyoota. Nadhani unaweza ukanielewa. Na kama hujanielewa basi patana na mimi, nadhani utanielewa tu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 28, Mwanzo 28 mstari wa 11. Mwanzo 28 mstari wa 11. Biblia inasema hivi: Akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatoa jiwe moja la mahali pale akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Ukisoma mstari wa 10 inasema Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani. Huyu ni historia ya Yakobo kwamba alivyokuwa anatoka Beersheba kwenda Harani katika safari yake ya kwenda kule kwa Labani. Biblia inasema akafika mahali fulani akalala, akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa, yani kulikuwa limeshagiza limeshaingia, na kama unavyojua walikuwa wanasafiri mchana kutwa, usiku wanapumzika. Kwa hiyo akachukua jiwe moja akalala, akaliwekea kichwani kama mto, akalilalia. Biblia inasema mstari wa 12, akaota ndoto, na tazama ngazi imesimamishwa juu ya nchi na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahim baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako. Angalia pointi inasema hivi, nchi hii, mstari wa 13 kipengele cha mwisho, nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako. Hakuota alivyokuwa kule, hakuota alivyokuwa kwa Labani, aliota alivyofika kwenye ile nchi. Nchi maana yake ni ardhi yenye mipaka halali ya umiliki. Nchi sio taifa, nchi sio taifa, nchi ni ardhi. Nchi ni ardhi yenye mipaka halali ya umiliki. Inawezekana hata ikawa mita 10 kwa 10 ikawa ni nchi. Inawezekana ikawa ni kilomita 200 kwa 200 ikawa nchi. Ina depend na makubaliano ya mipaka ile halali ya Mungu alivyoiweka au makubaliano ya wanadamu kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Biblia inasema natazama, anasema natazama Bwana amesimama juu yake akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahim baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii ilalayo nitakupa wewe na uzao wako. Sasa unaweza kuelewa kwamba alikuwa anazungumza lile eneo husika alilokuwa amelala Yakobo. Nasema na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utanena upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, nao utaenea na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Narudia tena, na uzao wako utakuwa uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako na jamaa zote za dunia watabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 16 nasema hivi, Yakobo akaamka usingizi, akatoka usingizini au akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikujua. Narudia tena mstari wa 16, Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kweli, sikiliza sentensi aliyosema Yakobo, kweli Bwana yuko mahali hapa. Kweli Bwana yuko mahali hapa. Wapi hapo ambapo yupo? Pale alipokuwa amelala usingizi. Ila anasema ila wala mimi sikujua. Yaani alilala sehemu ambayo hakujua kwamba ndio makao ya Mungu pale. Biblia inasema mstari wa 17, naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini? Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Mstari wa 17, narudia kwa mara ya pili, naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini? Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata tukishia hapo, nataka nione nikueleze uhusiano wa eneo alilolala Yakobo na maneno au maagizo aliyopewa na Mungu na ujumbe aliopewa na Mungu katika ndoto. Sasa kwenye swala hili la sehemu ulilolala na ndoto unazoota na mashambulizi yanayotokea katika maisha yako, mara nyingi mashambulizi ya namna hii yanalenga tabia na kubadili misimamo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama una kalamu unaweza kaandika. Yaani mashambulizi ya eneo ulilolala mara nyingi, kutokana na somo langu nimekuandalia vipengele viwili tu. Mara nyingi ndoto zinazotokana na mahali ulipolala, mashambulizi yake huwa yanalenga tabia, kubadili tabia yani, au Isipobadili tabia basi kubadili misimamo. Tabia na misimamo ni tofauti. Tabia ni jambo ambalo unalipendelea kulifanya mara kwa mara. Msimamo ni mkakati usioyumbishwa. Yaani msimamo ni jambo ambalo unalitaka kulifanya au unalifanya pasipo kuangalia changamoto yoyote. Nadhani unaweza ukanielewa. Kwa hivyo msimamo ni jambo ambalo unaweza kulifanya bila kuangalia changamoto yoyote, kwamba I decide to do this and this and this no matter what happen. Yaani nitafanya hiki na hiki na hiki hata kama chochote kitatokea kisitokee, nimeamua kufanya hivi. Huo ndio msimamo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka tutazame kwenye upande huo wa kwanza wa tabia. Tabia ambazo huenda zimeingia au umemwona mtu ameingia, ameingiliwa na hizo tabia, lakini unajaribu kujiuliza hujajua. Kwa mfano, umeshawahi kutazama labda mwanafunzi au mwanachuo au kwa upande labda wa wanandoa au wanandoa, baada ya kutoka safari au akasema labda nasafiri, au kwa mfano tuanze labda na mwanafunzi akasema labda naenda shule fulani boarding. Anapotoka boarding, anapotoka nyumbani, huenda alikuwa ni mtu ambaye anasali sana au anamcha Mungu sana au ana adabu sana. Anapotoka nyumbani, anapokwenda shule, tabia atakalorudi nayo inakuwa sio ile. Ni kijana wa kiume anatoka anaenda shuleni. Mimi nimeshuhudia vijana wengi, anatoka anaenda shuleni akiwa ni anapenda wazazi, anajitoa kwenye kazi za nyumbani, anafanya kazi za nyumbani, lakini akitoka, sizungumzii kwamba ni tabia za watu, za vijana wote, ila wengi wao wanapata wapi? Nataka nikupe taarifa kwamba au nikufundishe kwamba siku nyingine, maana hapo mwishoni tutapata nafasi ya kuombea hili tatizo na kupata ufumbuzi ya namna ya kufanya, lakini nataka nikuoneshe kwamba huwa yanatokana na nini, yani haya matatizo yanatokana na nini, chanzo chake ni nini. Sasa moja kati ya matatizo ambayo yanasababishwa, yanaleta tabia ambazo si nzuri kwa mtu na mabadiliko, ni eneo ambalo anaenda kulala. Sasa nilikuwa nakwambia kama ni mwanafunzi anatoka nyumbani, labda anaenda kidato cha 4, anakwenda kidato cha 5 na cha 6 labda boarding, au ni amemaliza darasa la 7 labda anaenda huko shuleni kulala boarding. Sasa si shule zote au sio wanafunzi wote wanakuwa hivyo. Msisitizo wangu uko hapo. Na nakupa mfano wa wale ambao huenda walipata tatizo hilo au ukaona wamepata tatizo hilo, na ni muhimu ukajua namna ya kufanya. Unamkuta mwanafunzi ameenda huko shule, lakini anaporudi unakuta ana tabia mpya. Ana tabia mpya ambazo yeye mwenyewe aweze akakueleza, lakini kuna namna ambazo ziliingia, zilipita kwenye ndoto, lakini yeye hakujua, na zilipita kwenye ndoto kutokana na sehemu ile ambayo alikuwa ameenda kulala, yani kutokana na sehemu aidha ni magodoro. Na ndio maana shule nyingi wanajitahidi sana hata kusema badilisha magodoro, angalau kupunguza kule kushare baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikaleta shida. Kwa hiyo mara nyingi tabia zinatokana na maeneo mtu anapoenda kulala. Sasa chukulia mfano pia ni kama ni kijana wa kiume labda hivi anaenda anarudi anavuta bangi, anaenda kama ni kijana wa kike anarudi naye labda anaingia kwenye madawa, anaingia kwenye mambo yasiyofaa kwenye ujana wake, anaingia kwenye makundi mbalimbali ambayo yaweze kumsaidia. Sasa mwisho wa siku mzazi unabaki unalalamika, au kama ni dada mtu au ni kaka mtu unabaki unalalamika kwamba imekuwaje, mbona amebadilika, alikuwa mtu safi kweli yani. Yaani huyu siwezi amini kama ni yeye bwana. Wanasema yani bwana kama labda ni jina fulani, kama ni fulani bwana. Yaani fulani tangu ameenda shuleni bwana, alivyorudi sio yeye tena. Au tangu ameenda chuo kikuu, au tangu ameenda chuo fulani, tangu amerudi sio yeye bwana. Amebadilika kweli bwana. Yaani wanabaki wanasema, lakini hawajui chanzo chake ni nini. Sasa chanzo ambacho nataka nikufahamishe leo ni kwamba inatokana zaidi na eneo aliloenda kulala. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza. Hata pia tukizungumzia kwa wanandoa au wachumba au watu wenye mahusiano ambayo yanaelekea kuja kufikia kwenye ndoa, unakuta hata kama ni mchumba au kama ni mke au ni mume anasafiri, anasema labda naenda nje ya nchi au naenda nchi ya karibu au naenda mkoa fulani, lakini anapoenda anaondoka akiwa safi tu, ila akifika tu kule unaona kabisa msimamo wake unaanza kubadilika, msimamo kwenye baadhi ya mambo ambayo alikuwa anayakusisitizia au anakuambia tangu alivyokuwa huko, anaanza kubadilika, anaanza kubadilika, anaanza kubadilika. Mwanamke anaanza kusema yeye ni amebadilika, huko amekutana na wanawake.
Lakini kumbe changamoto aliyokutana nayo sio wanawake au sio wanaume au sio pombe. Changamoto ni eneo aliloenda kufikia, linakuwa lina kwenye ulimwengu wa roho linakuwa linamilikiwa na, kama tulivyosoma kwenye kitabu cha Mwanzo 31:24 kwamba Mungu alisema mimi niko hapa. Yakobo alisema hapa Mungu yupo. Kwa hiyo kuna uwezekano kama Mungu hayupo basi itakuwa shetani yuko hapa. Na shetani kazi yake inajulikana ni kuua na kuharibu na kuvunja. Yaani kama ni ndoa basi ni kuvunja, kama ni nani uchumba ni kuharibu, kama ni mtu anabana umo ni kuua kabisa. Tabia ambazo alikuwa nazo ambazo ni za kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tusome Mathayo 1 mstari wa 18. Mathayo 1 mstari wa 18. Mathayo 1 mstari wa 18. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hivi, kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alikuwa ameposwa na Yusufu. Kabla hawajakaribiana alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile aliyekuwa mtu wa haki asitaki kumwaibisha, alilazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba aliyokuwa nayo ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Nadhani ile andiko nimekusomea tena na narudia tena kukusomea sasa hivi kwamba mazingira yale aliyokaa Yusufu ndiyo yaliyomletea ile ndoto. Laiti kama angekimbia, laiti kama angeondoka, pengine laiti kama angeondoka labda angekimbilia Misri mfano. Laiti kama angekimbilia huko, huenda ile ndoto asingeota, kwa sababu alikuwa ameondoka kwenye sehemu ambayo Mungu yupo. Inawezekana yeye alikuwa anajua au inawezekana pia alikuwa hajui. Nimesha kushuhudia kuna dada mmoja alikuwa anasema alikuwa na mchumba wake ambao amekaa kwa miaka kadhaa kwenye mahusiano na walikuwa wana kama mwezi mmoja kwa ajili ya kwenda kufunga ndoa. Yule binti anasema kuna kama mwezi mmoja kabla ya kufunga ndoa aliota ndoto. Aliota ndoto, alienda kwa shangazi yake. Shangazi yake kwanza kabla ya kuota usiku, shangazi yake akamwambia kwamba huyo mtu ambaye unataka kumuoa mbona kama sio mtu ambaye anakufaa? Akamwambia, shangazi, huyu mtu nimekaa naye kwa muda kidogo, kwa miaka kadhaa, na naamini ni mtu ambaye Mungu amepanga niwe naye kwenye maisha. Shangazi akasema, sasa kama ni hivyo, yaani akawa anaonesha ile wanasemaga doubt, akawa anaonesha kama hajafurahia yale mahusiano yao. Sasa yule binti anasema usiku alipokuwa amelala aliota wako kwenye harusi kanisani, na huyo binti alikuwa na rafiki yake. Kama unajua vijana wanakuwa tuna marafiki, dada anakuwa na rafiki mdada mwenzake hivyo. Akaota rafiki yake huyo dada, yani huyo dada alikuwa na rafiki yake wa kike pia. Huyo rafiki yake akawa anamshikia ile shela nyuma hivi. Baada ya kumshikia ile shela sasa akawa yule dada akawa ambaye ni mhusika mwenyewe, akawa anavaa ile kofia lile la kujifunika kama ambalo mwanaume huwa analifungua wakati wa harusi. Sasa wakati anavaa lile la kujifunika kichwani, yule rafiki yake yule dada akamwambia, mbona halijakaa vizuri? Basi akampa akamwambia, hebu litengeneze vizuri. Yule dada alivyolichukua, yule ambaye ni rafiki yake, akalivaa yeye, alafu yule mwanaume akamgeukia ambaye rafiki yake na yule dada ambaye alikuwa anaolewa, akamwambia, limekupendeza. Mbona limekupendeza kuliko mke wangu? Akamgeukia kule, akaanza kufunga naye ndoa yule dada. Yule dada aliposhtuka asubuhi hakujua cha kufanya. Lakini akaelewa ndoto kwamba imekuwaje rafiki yangu tena kavalishwa shela, nani, wakati nilikuwa nimevaa mimi nilimpa jaribu. Lakini kumbe ile ndoto ilikuwa ina maana hiyo. Yaani alivyoota vile ilikuwa ina maana ya kwamba aombe kwamba jambo lile ambalo analielekea kwenye ndoto, ambalo analielekea kwenye maisha yake ya kawaida, maisha yake ya ndoa, inahitaji maombi. Na hiyo ndoto aliota sehemu ambayo alikuwa ameenda kulala kwa shangazi yake. Lakini alivyoamka asubuhi hakujua cha kufanya. Hakujua cha kufanya. Akaendelea akawa anashangaa, anashangaa, lakini ikapita kama wiki moja tu. Yule mchumba wake akampigia simu akamwambia, bwana, mimi naona swala la kufunga ndoa tulisubirishe tu, tusioane wiki ijayo, tulisubirishe. Yule binti anasema sasa hivi ni mwaka wa pili tena.
Pamoja na kufunga na kutoa mali na kulipa kila kitu, lakini huu ni mwaka wa pili ndoa haijafungwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu ambacho nataka nikusisitizie mpaka nakusomea hilo andiko na nakupa hiyo habari ya huyo dada ni namna ambavyo unaweza ukadili au ukahusika na jambo ambalo linakuletea shida kupitia ndoto, au ukajua namna ya kupambana nalo na kulitangua kupitia ndoto kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome tena Mathayo 2 mstari wa 12. Mathayo 2 mstari wa 12. Mathayo Mtakatifu sura ya 2 mstari wa 12. Biblia inasema hivi: nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. Hawa ni mamajusi. Hawa ni mamajusi. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kwanza mstari tena, mstari wa 13. Biblia inasema hivi: na hao walipokwisha kwenda zao, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Yaani okay, mstari wa 14 Biblia inasema akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku akaenda zake Misri. Sasa hapo nataka nikutazamishe kitu mpendwa. Ukiangalia moja kwa moja unagundua kwamba kama sio usikivu wa Yusufu kusikiliza maagizo Mungu aliyokuwa anampa, kama sio concentration ya Yusufu kudaka kile Mungu alichokuwa amempa pale alipokuwa analala, Mungu alipokuwa anasema na yeye, basi kuna uwezekano either asingekuwa na ndoa na Mariamu mpaka leo. Pili, kuna uwezekano Yesu angeuawa na Herode, kwa sababu kutokuuawa kwa Herode, I mean kutokuuawa kwa Yesu na Herode na ndoa ya Mariamu na Yusufu ilidepend usikivu wa Yusufu kwa Mungu. Na usikivu huo Yusufu aliupata na maagizo hayo aliyapata kupitia ndoto. Sasa pata picha, ni wewe umelala usiku, upo kwenye situation kama ya Yusufu. Unajuaje jambo ambalo Mungu anakwambia impact yake? Pili, nini kitatokea baada ya hiyo impact? Kwa mfano, kama sio Yusufu kuota kwamba amrudie Mariamu ili Mungu ampe tena ujumbe kwenye ndoto wa kwenda Misri. Sasa angalia impact ambayo ingetokea. Maana yake Mariamu angemzaa Yesu, ila Yesu angeuawa, na pia kusingekuwa na ndoa kati ya Yusufu na Mariamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pointi ambayo nakusisitizia zaidi na zaidi na zaidi, hakikisha unapata kujua namna ya kushughulika na madhara ambayo yanatokana na sehemu uliolala, yanatokana na ndoto. Kuna vipengele vingi ambavyo tutatazama katika sehemu yetu ya pili, ambavyo kwa mfano unaweza ukaota unang'atwa na nyoka, unaweza ukaota unakimbizwa na chatu, unaweza ukaota unakimbizwa na mbwa, unaweza ukaota unang'atwa na mbwa. Ni mambo yaani yanayohusu masuala hayo ni mengi, lakini kutokana na mtiririko wetu wa somo, angalau kwa kifupi kwenye kuanzia tunaweza tukaanzia hapo. Lakini kwenye somo letu la pili tutaona namna ambavyo pengine unaweza ukaota labda kwa mfano unaota labda unang'atwa na mbwa kwenye mikono au unang'atwa mikono na miguu. Biblia inasema nitabariki kazi za mikono yako. Alafu kila utakapopakanyaga nitapateka na kupamiliki. Kwa hiyo kwa mfano na kudokeza tu kidogo, ama unaota unang'atwa mikono, maana yake tegemea kwamba kazi za uchumi wako au kipato chako, au kama ni mwanafunzi kusoma kwako na kuandika kwako, maana yake kutakuwa kumepigwa. Kwa hiyo ndani ya muda mchache utajikuta udaki chochote, mwalimu atakufundisha wewe unakuwa ni wa mwisho, unakuwa ni wa kufanya discussion sana, unakuwa ni wa kutokuelewa. Lakini chanzo cha matatizo hayo kilitokana na eneo ulilolala, na eneo ulilolala likaleta ndoto ambayo imeangamiza au imeleta madhara ambayo kama hayajashughulikiwa basi madhara yake yanaleta shida kwenye maisha yako. Sasa tunataka tuombe hapa mwishoni, lakini tusome kwanza Waebrania 12:24. Waebrania 12:24.
Biblia inasema hivi, na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Bwana Yesu asifiwe. Narudia, na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Na kwa nini nimekuambia mstari huu? Nataka nikuoneshe kwamba kitu kimojawapo ambacho na kitu ambacho ni kikubwa kinachoweza kufanya hata kama umeota ndoto kiasi gani, hata kama umeota ndoto ngumu kiasi gani, pengine hujajua namna ya kutafsiri, lakini moyoni mwako unaamka na kiashiria kwamba hii ndoto sio nzuri, hii ndoto inaleta shida, hii ndoto. Na kiashiria kimojawapo ni kwamba unaweza kuamka baada ya kuota ndoto kama unashangaa unakosa tu amani pap, moyoni unajikuta una amani, una amani, una amani, unakaa na mawazo na unakosa amani. Kwa hiyo kitu ambacho kinaweza kikakufungua katika hali hiyo ni damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani. Naamini unaamini juu ya damu ya Yesu, na naamini utafanyia kazi swala hili, na naamini baada ya kutumia damu ya Yesu, kunyunyiza damu ya Yesu kwenye mlango wa ndoto, kama tulivyosema mara ya kwanza kwamba ndoto ni mlango wa mawasiliano. Unanyunyiza damu ya Yesu kwenye mlango wa mawasiliano, kwamba unasema nanyunyiza damu ya Yesu kwenye mlango wa mawasiliano pale unapoenda kulala. Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye mlango wa mawasiliano kati yangu mimi na Mungu, kwenye mlango wa ndoto. Kwa damu ya Yesu Kristo nanyunyiza damu ya Yesu. Namna hiyo unaomba na kuongea na mengine na mengine, lakini msisitizo ukiwa kunyunyiza damu ya Yesu kwenye malango ya ndoto. Pia unaweza kunyunyiza damu ya Yesu kabla ya kulala, eneo unaloenda kulala, hata kama hujafika unaweza kunyunyiza damu ya Yesu. Pia unaweza kunyunyiza damu ya Yesu ukishafika ukapashika ukapaombea. Pia kama ni mzazi unaweza kunyunyiza damu ya Yesu kule mtoto anapoenda, kama utabahatika kwenda unaweza kaenda ukapaombea ukawekea mikono na uhakika kwamba Yesu atafanya. Sasa naomba niende kukuombea wewe ambao unahisi kama kuna changamoto au kuna shida ambayo ilipita kwa njia ya ndoto na ikakuletea matatizo. Baba, katika jina la Yesu, namkabidhi binti huyu, namkabidhi kijana huyu, namkabidhi baba huyu, namkabidhi mama huyu mikononi mwako, nikivunja kila aina ya nguvu za giza, pia nikiomba rehema zako katika yote ambayo alikosea. Kwa damu ya Yesu Kristo naomba umuoshe na kumtakasa katika jina la Yesu. Haijalishi eneo aliloenda kulala lilikuwa ni eneo ambalo yeye mwenyewe au wewe mwenyewe ulimkataza Mungu, lakini yeye kwa akili ya kibinadamu akaona ni sahihi akaenda kulala. Mungu, naomba rehema zako katika eneo hilo. Naomba rehema zako pia katika kila jambo ambalo amelifanya ambalo Bwana likafanya wewe usihusike na sehemu ambayo anaenda kuweka mwili wake na kulala. Naomba rehema zako juu ya sehemu hiyo katika jina la Yesu. Hata naenda kuvunja kila aina vikwazo, kila aina mapepo yaliyopita kwa njia ndoto katika mwili wake, nayangoa kwa jina la Yesu, nayafuta kwa damu ya Yesu Kristo, nayafuta kwa jina la Yesu, nayafuta katika jina la Yesu. Rika saba la bakakoria sanda la bakoria, nayakataa kwa jina la Yesu, tunayavunja, tunayabatilisha kwa damu ya Yesu. Kila maagano ya kuzimu yaliyofungwa, yaliyosemwa, yaliyopitishwa kwa waganga wa kienyeji, yaliyosemwa kwa namna yote, tunayavunja katika jina la Yesu. Nguvu za giza hazina uwezo katika mwili wake. Anaenda kuwekwa huru sasa katika jina la Yesu. Tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu na nao mema ipate kunena mema katika kila eneo analopita sasa, katika ndoa yake, katika familia yake, katika mahusiano yake, katika kila jambo analofanya, katika elimu yake. Nguvu zako Mungu zipate kushuka katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa kuwa unastahili heshima na utukufu, na Mungu umesema aombaye kwa jina lako amini amepokea, naye atakuwa na kuzidi katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa kuwa umemsikia, umenisikia pia, na maisha yake yataenda kubadilika kwa kuwa amekuamini kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Pia ninaomba nikuombee au ufuatishe sala hii wewe ambao hujaokoka, ili uzidi kutembea katika maisha ya Kristo Yesu. Hata kama uliokoka labda ukarudi nyuma, naomba nikuombee kuchukua hatua hiyo ya kufuatisha sala hii, ikiwa ni hatua nyingine tena ya kurudi kwa Yesu. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamee mambo yote niliyokukosea kwa kuwaza na kwa kutenda. Naomba unifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, kwenye vitabu vya hukumu. Natazama, naomba uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kunisamee. Ninaungama kwako, naomba unioshe kwa damu yako, unijalie nisimame katika ufalme wako na ule ufalme wa mwana wa pendo lako, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Baba, nakushukuru kwa huyu aliyeomba, aliyefuatisha sala hii. Naomba umtakase, naomba upokee sala yake, naomba mkumbuke tena na kumkumbatia. Biblia inasema ni furaha Kwa mtu mmoja duniani anapotubu na kurudi kwako Bwana. Naamini malaika wanafurahi, naamini malaika wanafurahia kurudi kwake, na huyo ambaye alikuwa ndio ameokoka kwa upya, naamini malaika pia anamfurahia. Naomba umfundishe na kumtangulia kule ambapo watakuwa, haijalishi ananisikiliza akiwa nje ya nchi au akiwa hapa hapa Tanzania, umkumbuke na kumfungulia maisha yake mapya katika jina la Yesu. Asante kwa kuwa Mungu unastahili heshima na utukufu katika jina la Yesu. Karibu katika ufalme wa Mungu na Mungu wangu akubariki sana. Asante sana.